Bado maoni ya kila mtu yamekuwa yakiendelea kutolewa huko mitandaoni na kila mmoja amekuwa akiendelea kuona ni kwa namna gani basi anaweza kulichukulia lile ambalo alikuwa amejibiwa kupitia kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson mara baada ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na masuala ya utekaji kwamba yeye bado hajamfikia na sio vitu vya dharura vya kuweza kuvizungumzia pale bungeni, na hajawahi sikia taarifa zozote za mtu kutekwa na wala mtu kupotea wala mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea hapa nchini Tanzania. Licha ya kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pia na yeye aliweza kumuunga mkono kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea na kusema kwamba wasiliweze kulitwisha mzigo mzito jeshi la polisi kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, na kila mmoja akiona kwamba hizi kauli ambazo zimetolewa na wakuu hawa wa nchi basi zimekuwa sio kauli zile ambazo zinapendwa kutolewa kwa wananchi ambao wamewatuma kufanya utafiti ama kuwaongoza kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa basi Chadema pia walikuwa wamezungumzia hilo swala pia na akawa ameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa kwa Ado Shaibu ambaye huyu ni moja kati ya viongozi wa ACT Wazalendo, yeye ameandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Yeye ameandika hivi, amesema Dr. Tulia ametuangusha wanafunzi wako. Akaanza kuandika na nukuu hapa, anasema Dr. Tulia, mimi ni mwalimu wangu pale UDSM, alinifundisha sheria za mirathi. Ninachoweza kusema anavyopambana kuikingia kifua serikali kwenye suala la utekaji badala ya uwajibishwaji, ametuangusha wanafunzi wake. Mahusiano baina ya mwalimu na mwanafunzi ni ya kudumu, hakuna linaloweza kuyabadili. Mwalimu ni mwalimu milele na mwanafunzi ni mwanafunzi milele. Mara nyingi walimu huwa na fahari mwanafunzi akipata mafanikio makubwa kwenye taaluma, kazi na masuala mengine ya kimaisha. Wanafunzi nao hivyo hivyo hufurahia mafanikio ya walimu wao. Kuchaguliwa kwa Spika Tulia kuwa spika wa bunge, wanafunzi wengi walitupa furaha ambayo ingezidi maradufu kama ingekuwa spika wa viwango. Kama kinachoendelea kwenye suala la utekaji, niseme bayana kuwa badala ya kutufanya wanafunzi wake tutembee kifua mbele, yeye amechagua kutuangusha. Rai yangu kwake, kama hajari kutimiza wajibu wa kikatiba na sheria wa bunge wao ni kuisimamia na kuiwajibisha serikali, basi angalau amuogope Mungu na kusimamia kiapo cha kazi yake. Sasa hayo ndio ambayo alikuwa ameandika Shaibu. Kuna baadhi ya maoni ya watu pia akawa ametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema siku hizi bunge limekuwa ni la ajabu na serikali kwa kushirikiana kwa ukaribu katika kutekeleza majukumu yao. Ile dhana ya bunge kuisimamia serikali haipo tena. Mwingine anasema kaka, kama Tulia ndiye aliyekufundisha fanya urudi shule ndugu yangu. Mwingine anasema kwa hiyo moyo wanafunzi hakuwahi kujua uwezo wa mwalimu wako ni zero kiasi gani. Hivi sheria ambayo pitisha mbovu bado hujaona uziro wa kwake. Mwingine anasema rudi shule kaka, kama mwalimu wako ndio huyu, nina hofu na taaluma yako. Mwingine anasema hakuna kiapo cha mkana mfukuzi ili kurudiana na kuweza kurudia kozi. Mwingine anasema alipokuwa mwalimu wako pia alikuwa mbinafsi au ni tabia imekuja baada ya madaraka? Hailindi serikali bali analinda nafasi yake katika serikali. Amebebwa awamu ya 4, awamu ya 5 na sasa ya 6. Hawezi kuwa spika viwango kwa sababu hana uwezo huo, lazima ajipendekeze, alindwe na rais. Mwingine anasema kwa kuongezea, kama haogopi Mungu kwa sababu haoni wala hamsikii, basi atunze heshima yake kwenu nyinyi wanafunzi wake ambao anaona na kuwasikia mnavyohuzunika kwa ajili yake. Mwingine anasema achana na huyo mwanamke kaka, ndo akili hana huyo, pamoja na kuwa mwalimu wako, kitendo cha kupindisha haki kwa maslahi binafsi humuondolea mtu akili na kuwa mbumbumbu. Mwingine anasema shida ni hongo, rushwa za vyeo zimewafanya wateule kuwa ubavu wa watawala, kuacha wananchi wapambane na haki zao. Uspika wa Tulia ni zao la rushwa. Mwingine anasema huyu ametuangusha nchi nzima, itoshe kusema serikali imetusaliti. Mwingine anasema kwamba kama huyu ndiye mwalimu wako, rudi darasani, umeshauriwa mapema kabisa. Mwingine anasema mwalimu wenu una aibu, spika aliupata kwa njia ya ajabu.
Sawa, mwingine sema huyu hajawahi kufanya jambo la maana kama spika tokea ateuliwe kwenye hiyo nafasi. Pole sana kwa kuwa mwanafunzi wake. Mwingine sema Kabudi kipindi chote ulichofundisha alisisitiza serikali tatu ni muhimili na ni muhimu sana, muulizeni tena. Nimesema hivi nyinyi wanafunzi huwa hamna kigezo cha kutathmini roho za walimu wenu? Kati yenu walimu wenu tumo mapepo na malaika kama zilivyokuwa jamii zingine. Huyu mwalimu wenu ni wa ajabu kweli kweli. Mwingine sema kaka Ado, sijawahi kuona na shaka na uthabiti wako. Unapongeza kwa andiko hili kama ana macho na asome, lakini mimi namuona kama hana jinsi na kile ambacho umekiandika wewe kupitia hili andiko ambalo umeweza kuliandika. Lakini mtu mwingine akasema kwamba kama ni mwalimu wako huyu basi umekula hasara, pole sana kakaangu. Mwingine sema huyu ndiye mwalimu wako. Mwingine sema hapasi kuitwa dokta, huyu ni katili kama makatili wengine. Mwingine sema ukiwa CCM elimu yako unaiweka kabatini. Mwingine sema hivi vyeo wanatumia sana kulinda ugali wao na sio kutumikia wananchi. Utadhani sio wale wanaopigania na kutupigia magoti wakiomba kura. Mwingine sema kaka Ado, huwezi kutembea kifua mbele tena isipokuwa ni kuinama usionekane kama mheshimiwa kufundisha watu waseme na wewe ni wale wale. Mwingine sema huyu aliyekuwa mwalimu ndo maana hii nchi hatuendelei. Mwingine sema hakuna mtu hapo kaka, pole sana kama ni mwalimu wako. Mwingine sema kama Tanzania ni bora kurudi ukoloni kuliko hiki kinachoendelea. Mwingine sema bunge ni CCM, sio muhimili unaojitegemea. Watu wa Mbeya msifanye kosa kabisa mwakani, huyu mama hafai kurudi tena bungeni kabisa. Mwingine sema ukiambiwa pesa inanunua utu na unaweza usiamini au usiamini pia. Mwingine sema Mungu alituonya tuishi kwa akili na wanawake, leo tumemgeuka Mungu, tunawapa utawala, hivyo anatuadhibu kwa kukiuka maagizo yetu. Mwingine anasema kwamba hakuna kipindi na madokta na maprofesa wanakuwa wa ajabu kama kipindi hiki. Mwingine anasema mtagombana bure na Tulia Ackson, tatizo ni mfumo, yeye hawezi enda kinyume na mfumo. Mnataka mfanye nini ili waje na muwafurahishe wakina nani? Anasema vinasaba vyote vya mimea vipo ndani ya mbegu yake. Mwingine anasema huyu hakumbuki kazi ilikuwa ni kuweza kuitumikia na sio kuendea hicho ambacho amekuwa akikifanya. Sasa maoni yamezidi kuwa mengi huko mitandaoni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na tija kubwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na kile ambacho ni sakata la utekaji. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.